Yaanza magharibi. Kwa hivyo leo mchana tulikuwa Jumamosi, lakini tunapoingiliwa na magharibi inaitwa Lailatul Ahad, ni usiku wa Jumapili. Kwa hivyo tushabadilisha sisi siku, tusubiri saa 6 za usiku, tayari siku ishabadilika. Lakini mazoea yetu ya Kiswahili pengine au katika lugha mbalimbali tuliozoea ni usiku wa Jumamosi. Tusoma katika darasa letu hili aqida ya Ahli Sunnati wal Jamaa, na tupo katika darasa muhimu na ni matni inayojulikana kama Aqidatul Awaam. Tumeeleza mtunzi wa Aqidatul Awaam ni mwanachuoni mkubwa Alimamu Ahmad Al-Marzuqi, maarufu sana hususan katika kanda za Afrika Mashariki. Na wiki iliyopita na wiki kabla ya wiki iliyopita tulikuwa na alhamdulillah, na tukaongezewa fadla za kabla ya hapo bismillahir rahmanir rahim, na tukaona namna wanazuoni walivyovutana katika suala la uzito wa la ilaha illa Allah na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Hili tumelieleza katika darasa lililopita, na insha Allah taala tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia wepesi katika kufahamu darasa linalofuatia vile vile. Kuna suala pia vile vile ambalo tulilitaja wiki iliyopita, na swala lenyewe lilikuwa linafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kitabu aliposema falhamdulillahi alqadimi alawwali. Tukasema alqidam ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na maphilosophers ambapo wao wanasema qidamul alam, ulimwengu ndio wa kale na kila kitu kimeumbwa kutokamana na ulimwengu, wanapotafsiri the Big Bang katika historia ya kisayansi. Na tukaeleza kuwa Qur'ani pia imeeleza masala ya the Big Bang. Unapopekua katika Qur'ani utakuja kuona suala nzima linalofungamana na mpasuko uliwahi kupatikana katika historia ya ulimwengu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ndio Al-Qadim, kujaza mazungumzo haya, Al-Qadim ni yeye peke yake ambaye la awwala lahu wala akhira lahu. Hili tumeeleza wiki iliyopita. Mola Jalla fi'ula la awwala lahu wala akhira lahu, hana mwanzo na hana mwisho. Na tutakuja kuona Al-Qadim bi maana wakale asokuwa na mwanzo. Kisha katika ubeti vile vile ametumia neno la al-baqi, ndio everlasting, hana mwisho, tofauti na viumbe vingine. Tabaan kuna viumbe vina mwanzo lakini havina mwisho. Ukitizama katika baadhi ya viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba, na hii ni aqida lisunnati wal jamaa. Tabaan mkiwasikia baadhi ya wazungumzaji wengine wanao suala kama hili watakuwa na fikra nyingine tofauti, lakini kuna viumbe vingine vina mwanzo lakini havina mwisho. Kama mfano Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba aljanna. Kuumbwa kwa aljanna kuna mwanzo wa aljanna, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza wanaoingia peponi na motoni alisema khalidina fiha, watakuwa milele. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale watakaoingia peponi milele. Kwa hivyo janna ina mwanzo, lakini kulingana na muktadha wa mazungumzo ya Qur'ani na Sunna ni kuwa janna na nar hazina mwisho. Na hapa masala muhimu sana ndugu zangu, haya masala pengine tujaribu kuyafafanua zaidi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa anakaribisha ufahamu wa janna, alisifu akasema, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wama khatara ala qalbi albashar. Janna, the paradise kwa lugha ya Kiingereza, Ikiwa wategemea ama wanatafsiri maana ya aljanna, bustani ndio mashukio ya wale waliomwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ili kuwafupishia masafa wasibabaike wanadamu katika kufikiria yaliyomo ndani ya janna, akasema ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, macho hayajapata kuona uzuri ulioko katika ulimwengu. Yani lau kama mtu leo ukiangalia baadhi za sinema katika content creation, mtu anaketi anakuja na concepts ambayo ni fikra yake, ni mawazo yake, anajenga ulimwengu wake, imagination, lakini kisha anaipeleka katika mushahidina, wale wanao watch au waliokuwa na uraibu wa kutizama hizi sinema. Tabani hizi sinema zina ujumbe, haziwekwi tu kwa sababu pengine mtu amechoka kazini anataka kurelax, la, zina risala. Na lilasaf ulimwengu wa content creation katika ulimwengu wa kikafiri, katika kucreate cinemas, dramas wa hakadha, ni alam ama ni ulimwengu la yu'minu billah, ni ulimwengu ambao haumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hatari kubwa ni watoto wetu tunapowawekea mfano vipindi vya cartoons, au katika lugha ya leo utakuja kuona kuna magic movies, mambo ya kiini macho, na ndivyo vitu ambavyo ukimtaka mwanao apumzike asikufanyie fujo, unamwekea big screen, na hivi vikatuni vinaendelea kufanyika, vinaangaliwa. There is a very strong message within the content creation from their world, ambapo inajaribu ku brainwash wale watoto katika itikadi na imani yao, lilasaf. So ni content creation utakuja kuona, na wengine wakawa wanaingia katika records wanazoziita, akapewa medali, akatajwa katika watu ambao ni producers na ulimwengu, lugha ambazo tumetengeneza sisi, lakini zikawa zinaashiria sumu mbaya sana, ambapo inakuja kuchafua itikadi za watoto wetu, na si watoto peke yake, hata watu wazima, hata watu wazima lilasaf, kiasi kikubwa. Kuna baadhi ya sinema nimekuja kuitizama ambayo ni upeo mkubwa wa kisayansi. Huu ni ulimwengu wa kifalsafa. Kwa hivyo wanasema inshallah pengine katika miaka inayokuja watapata tiba ya kifo. Kwa hivyo wanaamini kuwa miongoni mwa maradhi ambayo yanatakana yatibiwe ni kifo, na ni jambo linaendelea hivi leo. Hata wametangaza yule yoyote ambaye ana tamaa pengine wa karibu wake, yeye mwenyewe anaweza kuandika will, mwili wake unakuja unachukuliwa unahifadhiwa katika mabarafu, kwa sababu wanatafuta tiba ya kifo. Na hii ni kumaanisha yunkiruna almaut, wanapinga ama wanakanusha kifo, wanaona kifo ni maradhi, na hii ina affect itikadi yetu, imani yetu inakuwa affected ikiwa mtu hakuwa amerudi vizuri katika kupekua pekua vizuri katika masala haya, lilasaf utakuja kuona inaathiri kiasi kikubwa imani yetu kama Waislamu na imani yetu kama wanadamu. Ala kulli, kuna mabwana wanaojulikana ni mabingwa katika illusion, pengine ikiwa insaha ta'bir, kwa sababu sio hakika, ni mtu anavyodhania, anavyofikiria. Juzi nimetumiwa link ya comedy, wameiweka katika jina la kikomedi na wamelengwa watoto, design ya kikomedi ama kikatuni. Au sinema hii intaji yake imefanyika 2024, miaka miwili imepita, imechezwa na katika kutizama wanao hell katika the movie kuna sheitani na yuko motoni, na wamejaribu kuleta concept ya Janna, the paradise, na wamemweka na Mungu pia. So mtoto anapotizama anaona hell, anaona na janna. Kisha kuna na wale waliokuwa ndani ya ulimwengu. Huyu kijana mmoja anaitwa, nafikiri kama sikukosea, ni Kevin ama ni Dennis, mmoja katika majina haya, Kevin ama Dennis. Huyu kijana Ni ashiqu tarikh, ni mpenzi wa historia, lakini mzazi wake hamuelewi. Kwa hivyo mzazi wake anampigania katika technology, the first world, 21st century, wewe angalia mambo ya teknolojia na basi huyu kijana mara nyingine akilala, fikra zake zinamchukua katika history ya ulimwengu. Kwa hivyo wameshambulia pia Waislamu kiasi kikubwa, lakini kuna baadhi ya mambo wanazungumza Waislamu, hadhara, the civilization ya Kiislamu, na hata katika bara la Afrika walikuwa na hadhara au na taqaddum kabla ya Europe, kabla hata ya Europe. Europe mwenyewe wakati huo hajui kuoga, hajui kuoga ukizungumza Europe, lakini Waafrika na reflection yake walikuwa wameathirika na Uislamu. So inaonyesha the real civilization, it's an Islamic civilization. Kwa hivyo ukitizama hichi kipindi ama movie hii ambayo ina season kadhaa, ina athari kubwa sana katika imani ya watoto wetu. So Mtume ametueleza kuwa janna kwa lugha ya leo, waje content creators na uwezo waliokuwa nayo wajaribu kufikiria janna ikoje, uzuri wa pepo ukoje, walete sinema mbele ya watu. Mtume ametuambia tusishughulike sana, kwa sababu production yoyote itakayohusiana na hili janna, ma la ainun ra'at, wewe utakachokuletewa mbele ya macho yako ambiwe ni janna ma la ainun ra'at, na macho yana limitation. Kuna mahali ukifika hauwezi kuona, lakini masikio yaenda zaidi ya macho. Unamwona mwanadamu alipoumbwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Kwa hivyo kitu cha kwanza anachokisikia mwanadamu baada ya kuja katika huu ulimwengu ni sama. Hata baadhi ya wana biology wanasema mtoto anasikia sauti ya babake hata akiwa katika matumbo, anasikia sauti ya mamake anapokuwa katika matumbo. Kwa hivyo kunapopatikana makuruzano na mazungumzo mabaya kati ya baba na mama, unamuaffect hata ndani ya matumbo, kwa sababu tayari Qur'ani ishaonyesha huyu kijana anasikia, lakini akizaliwa atachukua muda kuanza kuona. Kwa hivyo kusikia kwake kunaenda mbali sana kuliko kuona kwake. Sasa ni kana kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatujaribu kutupa masafa, ma la ainun ra'at, macho yako pengine hapa, pengine kilomita 1 utaona mwisho. Baada ya kilomita 1 utatumia miwani ama pengine utumie tarubini. Wala udhunun sami'at, ya zaidi kuliko macho. Uzuri haujawahi kusikiwa na masikio ya mtu, hata kama yanakwenda kwa kasi kiasi gani. Alafu kuna la zaidi zaidi, wama khatara ala qalbi albashar, kwa sababu moyo wa mwanadamu una nafasi kubwa sana, kubwa kuliko hata ubongo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu, kwa hawa ma producers wanatuambia GBs na terabytes, na sasa kuna gani ya mwisho eh? Utakuja kuona kitu kidogo sana hivi, lakini kina uzito mkubwa sana. Sasa moyo wa mwanadamu haujai, na Mtume amesema ukitaka kujaza moyo wa mwanadamu unajazwa na la ilaha illa Allah. So nafasi yake, space yake ni kubwa sana eh? Kwa hivyo wama khatara ala qalbi albashar, hii qalb imeitwa qalb katika lugha ya Kiarabu litaqallubi, moyo ndio unaozunguka. Kwa hivyo the thinking capacity yako ina determine na moyo wako ulivyo, na watu wanatofautiana. Kila unapokuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio zaidi ya exposure yako ya moyo. Wengine limitation yao iko hapa, naweza kufikiria nimefikiria mwisho, nimekosa hata kufika mwisho. Tukizungumza na ndugu yangu jana tukiwa katika safari, mmoja katika viongozi wetu wa Kenya kama makumbuka, alisema katika maneno yake, mimi nishakuwa rais, so niwe nani baada ya rais? Ni katika maoni yake hakuna daraja nyingine juu zaidi ya urais. Lilasaf, Unapotizama concept kama hii unakuja kuona ni concept ya Firaun lil asaf. Manake Firaun alizungumza ana rabbukumul a'la, kwa sababu yeye ni king wa Misri, wa Egypt, na civilization ya Egypt ni kubwa sana. Kwa hivyo alikuwa akijigamba akisema mimi ndio Mungu wenu. Hata akimwambia Musa, we mrongo, hakuna Mungu, kuna Mungu zaidi yangu, sidhani kama kuna Mungu zaidi yangu. Akimwambia Haman, ewe Haman, mmoja katika mawaziri wake, nataka katika ministry ya pesa munitengenezee jengo tawa, nataka kwenda kuangalia kama kweli huyu Musa ni mkweli. Wewe fikra yake Mungu yuko juu, nitengenezee. Na baadhi ya wanazuoni wanasema alitengenezewa, kisha alipofika kule akarusha mshale, sema atakumuua huyu Mungu wa Musa. Akarusha mshale, subhanallah, mshale ukarudi na damu. Akasema basi khalas, nishamuua mimi, nishammaliza huyo Mungu wa nani? Wa Musa, lilasaf. Kwa hivyo hii ni fikra finyo, lakini kuna daraja ambazo ni za juu kuliko ufalme, ni daraja za juu kuliko uraisi, kuna daraja za juu. Na ndio utakuja kumwona Sayyidina Abdullah ibn Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika tabi'in, anaulizwa ulifikaje wewe ukawa khalifa? Asema mimi nilikuwa na dua nikiomba Mola, nataka unijalie kitu kadhaa, nikapewa. Ya Rabbi, nataka unijalie kitu kadhaa, nikapewa. Na sasa nimekuwa rais, namuomba Mola, sasa nataka nipate daraja ya juu zaidi kuliko khalifa. Maanake khalifa wakati huo anajulikana kama the ruler of the world katika ulimwengu wa Kiislamu. Hivyo yeye yuko top sana, si nchi moja wala mbili, ulimwengu wa Kiislamu wote uko chini yake, Khalifatul Mu'minin Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Na nataraji Mola amenikubalia dua yangu kuwa nina daraja ya juu zaidi kuliko ufalme. Akaulizwa daraja gani hiyo? Abdan lillah, mimi nahisi I'm a servant of Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ni mtumishi wake. So hii ni daraja ya juu. Wewe ukijijenga katika materialistic to be for example a governor or maybe a minister or maybe a president, ikawa dream yako ya kuonyesha ndio yuko very successful, bado kuna daraja ya juu, na ndio sifa alosifiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mbali na sifa mbalimbali aliopewa na Mola subhanahu wa ta'ala, aliambiwa abd, subhana alladhi asra biabdihi. Kwa hivyo abdi ni jina na sifa ya juu. Wewe kuwa mtumwa na uko chini ya mamlaka ya Mola subhanahu wa ta'ala ni maqam ya juu sana. Kwa hivyo turudi kwetu huku. Kwa hivyo yule content creator awe atakavyofanya, hawezi kuileta picha sahihi ya janna kama vile Mola subhanahu wa ta'ala alivyoiumba. Sasa ikiwa janna huwezi kuitafsiri kwa macho, wala huwezi kutafsiri kwa kusikia kwako, wala huwezi kuitafsiri kwa fikra ya moyo wako, kef Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni khaliqul janna, manake janna ni makhluk. Vipi Mola mwenyewe unaweza kumweka katika bongo lako ukamtafakari? Hasha lillah, Mwenyezi Mungu huwezi kumfikiria. Na ndio wanazuoni nasema kullu ma khala bibalik fallahu bikhilafi dhalik, chochote kitakachokujia wewe katika akili yako ukijaribu kumfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jua fallahu bikhilafi dhalik, Mwenyezi Mungu yuko tofauti na imagination yako. Kwa ni masala muhimu ambapo nimeona niyaongeze katika mazungumzo yetu. Kwa hivyo janna na nar zina mwanzo lakini hazina mwisho. Lakini vile vile kuna viumbe vingine ambavyo vina mwanzo na mwisho. Ndio kama sisi tuna mwanzo, tuna mwisho, tumeumbwa na mwisho wa kuisha tutakuwa na mwisho wetu. Hii ni baadhi ya wanazuoni wanavyoeleza. Ubeti wetu leo, na hapa nitaomba masikizi yenu ili niweze kutembea haraka haraka kiasi. Anatueleza thumma salatu wassalamu sarmadan ala nabiyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a sabila dini alhaqi ghaira mubtadi'.
Baada ya kusema bismillah, tumeona dalili katika Qur'ani na Sunna, na baada ya kusema alhamdulillah, dalili katika Qur'ani na Sunna, kisha akasema thumma salatu wassalamu sarmada. Hii ni swala ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tutakuja kuona aya adhim inatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii kwa hakika tuna haja ya kuitafsiri tuelewe maana ya sala ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Inna Allaha wa malaikatahu. Hata kuna baadhi ya mashekhe wanakosea katika kutafsiri aya hii, na ni bora kutanabahisha pia. Utawasikia wengine wanakuambia ibada ya pekee anayoifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumswalia Mtume Muhammad. La hasha wakala. Mwenyezi Mungu hana ibada. Mwenyezi Mungu ibada maana yake ni kuabudu. Mwenyezi Mungu hamwabudu yoyote. Tamam. Na hapa ameanza inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu. Na sisi tulivyozungumza katika darasa lililopita na yatakuja haya, ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifiwa bila tahawulin. Mwenyezi Mungu hababaiki, habadiliki badiliki. Mwenyezi Mungu yupo na yeye hana mwanzo na vitendo vyake havina mwanzo. Yeye hana mwisho na vitendo vyake havina mwisho. Hauna kitu unaweza kusema Mungu alianza kufanya hili mwanzo. Na moja katika maana ndiyo inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu alianza lini kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ani maana mengine pengine atatufungua sisi mabongo yetu zaidi. Je, ameanza kumswalia? Mwenyezi Mungu ana kitu kinaitwa kwanza. Lakini ukiangalia hii ni fi'lul mudhari'i listimrari tajaddudi, is a present tense listimrari tajaddudi, yani ni kitendo kinachoendelea, si kuwa salla. Yusalluna, yusalluna is a present tense. Mwenyezi Mungu humswalia. Ameanza lini kumswalia Mtume Muhammad? Hakusema amemswalia, hata hivi sasa yuamswalia. Lakini sala ya Mwenyezi Mungu, na hapa ni muhimu, kuwa haina, yani laisa kamithlihi shay'un. Huwezi kusema kuwa sala ya Mwenyezi Mungu ni vile tunavyomswalia Mtume Muhammad, na hili tutakuja kulieleza sasa hivi. Kwa hivyo sala ya Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayejua, na subhanallah, sio Mtume Muhammad peke yake, ingawa imekuja kwa kudhibiti wa hakadha, na pia sisi ummatu Muhammad imekuja katika Qur'ani, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Kwa Mwenyezi Mungu pia anatusalia sisi, lakini hii swala ni swala gani? Ni masala muhimu. Na sala ya malaika kama wanazuoni walivyoeleza ni maghfira. Kwa hivyo salatullahi rahma, ile sala ya Mwenyezi Mungu ukisikia amekuswalia wewe, bimaana amekurahamu, amekupa huruma wake. Amma min almalaika istighfar, malaika kukuswalia wewe ni kuwa wanakuombea msamaha. Sisi tukimswalia Bwana Mtume Muhammad, angalia muundo, napokuambia salli ala nabi, utasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Hebu tuiangalie tafsiri yake. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, salli ala Muhammad, mswalie Bwana Muhammad. Sasa mimi na wewe hatukumswalia, tumerudisha sala kwa Mwenyezi Mungu. Umeona, masahaba walimuuliza, ya Rasulullah, arafna kaifa sala, hii sala ya alfajiri alasiri tumejua, hiyo sala yako sisi hatujui. Akasema qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mpaka mwisho. Nyinyi mkitaka kuniswalia semeni hivi. Na hii ni maana uhakika wa sala ya Bwana Mtume Muhammad anaifahamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuirudishe kwake. Wewe Mwenyezi Mungu umetuamrisha tumswalie Mtume, hatujui. Kwa hivyo utairudisha kwako wewe, mswalie unavyojua sala. Kisha ukisema hivyo ndio wewe unaandikiwa kuwa umemswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Na sala kama wanazuoni wanavyoeleza, swala ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ikiwa hautoleta salam Baada yake ni makruha. As-salatu bila salami fahiya makruha, ni makruh. Ili ikamilike useme Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kisha mwisho wasallim. Ndio hiyo inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Kwa hivyo kuna sala na salamu, ni masala yanaelezwa na wanazuoni, lakini nini tafsiri yake? Kwa mimi ninapoingia katika sala, katika tashahud, nikamswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nini maana yake? Hapo wanazuoni wanatueleza maana yake ni rahmatullahi almaqruna bit'adhim, ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokusanywa na hishma. Yani wewe unamswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini ile rahma unayoitaka kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni makruna bit'adhim. Kwa wakati huo huo ni kutoa heshima yako kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na salamu maana yake wa tahiyatuhu laiqa bihi, ni kumtolea salamu, kumwamkua Mtume Muhammad kwa heshima ambayo inafungamana na yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kisha katika haya maana, mmoja katika wasomi aliulizwa, mmoja katika wanazuoni amefariki hivi karibuni, lakini ni bingwa katika mabingwa wa lugha ya Kiarabu na Mungu amemfungulia sana ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Aliulizwa, mimi kushughulika kusoma Al-Qur'anul Karim au mimi kushughulika kumswalia Mtume Muhammad? Haya maneno nisikizeni kwa makini, maneno muhimu sana. Kumswalia Mtume Muhammad na kusoma Qur'ani, ipi na thawabu kubwa? Nishughulike na jambo gani? Kwa sababu tumesoma usomaji wa Qur'ani, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatueleza kila herufi una thawabu 10. Kwa hivyo unaposema alif lam mim ni herufi tatu tayari, kila herufi una thawabu 10. Lakini kwa sala ya Mtume Muhammad, hadithi ilivyokuja, man salla alayya, Mtume anasema yule atakayeniswalia salatan au maratan, yule atakayeniswalia mara moja, sallallahu alayhi biha ashran, Mwenyezi Mungu anamswalia yeye mara 10. So huku kuna thawabu katika kila herufi, thawabu 10, na huku kuna sala ya Mwenyezi Mungu sala 10. Je, ni sawa? Thawabu na sala 10 ni sawa? Nyinyi mnaonaje? Ziko sawa? Mwenyezi Mungu kukusalia mara 10 na kukupa thawabu 10, ni ipi na daraja ya juu? Unaonaje? Ha? Swala ya Mungu ina daraja kubwa. Kwa hivyo huyu mwanachuoni akajibu hivi, kwa sababu hii inaweza kuwa ni very controversial, kuwa ili mtu asiwache kusoma Qur'ani akawa sasa mimi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, maana kile ukisema unaswaliwa. Okay? Akasema ikiwa tutaangalia Qur'ani kama kalamullah, wa huwa kalamullah, tutaisoma kuwa nasoma maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mfano wake. Wewe unapoisoma Qur'ani, na katika mazungumzo tuliozungumza Ramadhani hapa, yule anayetamani Mungu azungumze naye, iqra'il Qur'an, Mwenyezi Mungu anazungumza nawe moja kwa moja. Wewe ukitaka sasa to call back, maanake hii ni simu imekuja, ni call umereceive. Kwa hivyo unafungua msahafu unasoma, Mungu anazungumza naye. Taban ukisoma lazima ulete istishar, ulete hisia kwa haya ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na mimi, utafeel that communication. Lakini sasa you want to call back, nataka sasa mimi Mungu nizungumze naye. Wewe ingia katika sala, Allahu Akbar. Sasa wewe ndo unazungumza na Mola. Sasa ina maana call yako imekwenda direct. Sasa unataka uiangalie network ikoje, maana unaweza kuwa mahali network yako sio nzuri, na network kama tulivyozungumza ni purification of the heart. Waweza ukasoma katika hatari, kuna hawa mabwana wanajulikana al-Khawarij, tutakuja kuwataja. Fitna iliyokuja baada ya fitna ya masahaba Kuna watu walikuwa wanaitwa Al-Khawarij. Hawa Al-Khawarij, mmoja wao anaashiria Bwana Mtume Muhammad, alikuja bwana mmoja, angalia ausaf. Huyu bwana alikuwa na ndevu, ishara ya sunna, na amenyoa kipara, ishara ya sunna, kisha amevaa kanzu nisfu saq, ni ishara ya sunna. Ukimtizama utamwona huyu bwana ana copy paste zile sunna za Bwana Mtume Muhammad, wewe mwenyewe utampa saluti. Lakini akatoka huyu bwana guu moja, guu pili, guu tatu, akaenda katikati mwa duara wa masahaba. Mtume Muhammad alikuwa anagawanya ngawira, wamepigana katika vita, kwa hivyo kumebakia kitu, kwa hivyo anagawanya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Yule bwana akazungumza maneno machafu sana, akamwambia ya Muhammad i'dil, wewe bwana Muhammad fanya uadilifu. Muhammad akamtizama akamuuliza, waman ya'dil in lam a'dil, daraja ikiwa mimi sitofanya uadilifu, manake the role model sisi ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ikiwa yeye ni role model, tunafaa kumtaba katika kila anachokifanya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndio aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa zinazoashiria ni maasum kwa Mtume Muhammad, haingiwi na dosari, na ndio maana chochote chake ni piwa, twafaa kukitaba. Kwa hivyo unapozungumza kuwa anaweza kukosea, na sisi tumeambiwa tumfuate katika kila jambo, tunamfuata na makosa yake. Is a role model. Yani kaif? Mtume akamkumbusha, Muislamu, waman ya'dil in lam a'dil, nani atakayefanya uadilifu ikiwa mimi si mwadilifu? Mimi niko hapa nagawanya kwa sababu nitagawanya kwa uadilifu, ninachokifanya ni wahi inayotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule bana akapunguza yale makali, akasema basi khalas, akasema hadhihi alqisma ma urida biha wajhu Allah. Mbaya zaidi pia okay, kama si mambo uadilifu, lakini hichi kigawanyo unachokigawanya hakina ikhlas, kuna watu umewapendelea. Sayyidina Umar akasema huu sasa amezidi. Maanake wewe unapomchukia au kumdharau Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni moja katika ishara za kufuru. Huyo ameritadi huyo. Sayyidina Umar akamfungua kifuko chake akatoa upanga akamwambia, yedeni ya Rasulullah, iruhusu nimtie adabu bwana. Tuambie Umar, taratibu, achana naye. Yule bwana akatoka kenda zake. Mtume akasema haya maneno, akasema yakhruj min dhidhi hadha, huyu bwana mnayemuona katika uti wake wa mgongo kutatoka watoto wenye sifa kama yake. Kisha akasema yaqrauna alquran, watasoma sana Quran, lakini Qurani haipiti taraki yao, haipiti, haiendi kwa limoja, ni Qurani katika midomo yao. Asema wallahi itafika zama tahqiruna salatakum maa salatihi, mkiwaona wakiswali mtasema sisi hatujaswali hii swala, sisi hatujaswali, hatujui kuswali. Watahqiruna siyamakum maa siyami, mkiwaona wanavyofunga wao mtaona nyinyi hata hamjui kamwe kufunga, vile wanavyo practice sunna za nani? Za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini hatari, yamruquna min ad-din kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, hawa watakuwa wanashopoka wanatoka katika dini ya Uislamu. Ile speed ya kutoka katika dini ya Kiislamu ni kama leo kuzungumza shooting, yalitumia mshale wakati ule, lakini leo unapotoa ile bullet katika risasi yako, ile speed inayotoka. Ndio nakumbuka katika siku za nyuma katika siasa, bwana mmoja asema nilikimbia risasi. Sema basi wewe uko sawa sana, umeona risasi ukaipitisha hivi. Wewe ni superstar wewe, katika wale wanatakana watiwe katika record, wewe na wewe utiwe katika record. Inakwenda kwa speed, huwezi. Akikulenga mtu amekulenga, pengine Mungu ankujalia umekwepa tu, lakini si kwa jua wewe ni star, umeona imekuja kisha ukaipost ukakimbia ikatoka, kama tunavyoona baadhi ya vipindi, hakuna hiyo. Kwa hivyo Mtume anasema watakuwa wanashopoka katika dini wanapotoka, kama yamruku sahmu min arramiya. Hawa watu ni wa hatari. So haya ni maana moyo wako kama hauna Better connection, tukitumia simu zetu sisi, the best connection au better connection. Ikiwa hauna mawasiliano na Mola Subhanahu wa Ta'ala, hata usome Qur'ani mara 100 hauna taathiri aina yote, haufeel kama Mungu anazungumza nawe. Hata uswali rakaa 20 na za sunna wa hakadha, hautopata test kwa sababu hauna istishar. Na tatizo ni nini? Ni moyo wako. Na Qur'ani na hadithi zinavyoonyesha, kuna baadhi ya watu wanalaumiwa kwa sababu ya ibada zao, waswali, lakini fawailul lil musallin, ole wao wale wanaoswali. Kuna watu wanaoswali kisha naambia ole wao, alladhina hum an salatihim sahun, no connection. Yeye akipiga utamuona ni picha tu, anafanya mazoezi, Allahu akbar, yeye yuko hana chochote. Bil asaf, Mwenyezi Mungu asitujalie katika wao. Kwa hivyo kuna mtu anaweza kufungua msahafu akasoma na asiwe na connection yote, na anaweza mtu kuingia katika sala na kumbe hana test ya aina yoyote. Haya ni masala makubwa katika masala yanayofungamana na moyo, na hivi ndivyo alikuwa akijibu yule bwana. Turudi upande wetu tusipotee sana. Akasema Qur'ani kama maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma kamahu, hakuna kitu kinafanana na Qur'an, kwa sababu ni katika maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na ni kalamullahi ghairu almakhluq. Haya mazungumzo tutakuja kuyazungumza pia baadaye, zile fitna zilizokuja ambazo zilikuja zikaingia mpaka katika baadhi ya khilafa ya Abbasia, na ndio tatizo lililokuja likampata maskini Sayyidina al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na al-Imamu Shafi'i. Imamu Ahmad ibn Hanbal aliadhibiwa sana kwa sababu ya kusema Quran kalamullahi ghairu makhluq. Wakaja watu kama Waislamu wanasema la, ni kalamullahi makhluq, hii Quran imeumbwa kama vitu vingine. Kama la, maneno ya Mungu, Mwenyezi Mungu huwa khaliq, na kalam, maneno ni sifa zake. Vipi maneno yawe makhluq? Mustahil. Yani masala tutakuja kuyafafanua mbele ya darasa zetu ili yawekwe wazi. Kwa hivyo wakajitokeza watu wakawa wako katika sifa kama hiyo. Kwa hivyo ukizungumza muisoma Qur'ani kwa maana ni kalamullah laysa kamithlihi shay. Lakini tukizungumza suala la thawabu, wasoma Qur'ani upate thawabu na wamswalia Mtume Muhammad upate thawabu, kwa mpangilio huu, na tumekubaliana darasani kuwa sala ya Mtume Muhammad itakuwa ina daraja, hatusemi thawabu kwa sababu haikutajwa thawabu, lakini itakuwa na daraja ya juu kulingana na riwaya ilivyokuja. Kwa hivyo mwanachuoni akasema ikiswihi kuwa Mola amekusalia wewe hata kama ni mara moja, fa inna salata Allahi ta'dilu thawaba alkull, maana ile ni rahma, Mungu amekurahamu, amekusikitikia. Akikusikitikia atakutia motoni? Hawezi kutia motoni. Kwa hivyo utaambiwa ingia peponi bila ya hisabu. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi kumswalia Mtume Muhammad. Alikuja sahaba akamwambia, ya Rasulullah, inni ukthiru salata alaik, mimi nakuswalia sana ya Rasulullah, sijui kama niko sawa, nipe limitation, hadithi sahihi, nipe yani mwelekezo, kama ajalu nikuswalie mara ngapi? Mtume akamwambia yani mashit, wewe niswalia kiasi unachokiweza. Akaketi akasema bas thuluth, a third of my free time. Akasema mashit wa in zidta fa huwa khairun lak, naruhusiwa kuongeza. Akasema nis, a half of my free time. Akasema mashit wa in zidta fa huwa khairun lak. Akasema kama naruhusiwa bas aj'alu salati alayka fi kulli waqtin wahid, mimi free time yangu yote nitakuwa na kusalia wewe Bwana Mtume Muhammad. Mtume akamwambia maneno haya, idhan, ikiwa hayo maneno umeyasema ni kweli, idhan tukfa hammak wa yughfaru laka dhanbuk, wewe stress zako hesabu zimetolewa, na kisha na madhambi yako utasamehewa, na bado kuna rahma kubwa inakuja kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu bwana amezungumza thumma salatu wassalamu sarmadan. Hii sala isiwe ni salamu na sala ya wakati maalum, iwe ni ya milele. Yani mimi nikisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hata kama nimesahau, ya Rabbi, hiyo sala iendelee.
Apate hizo daraja alizoahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala nabii, akatumia neno la annabii. Na kama tunavyofahamu sisi katika Ahlusunnati wal Jamaa, nabii ni tofauti na rasul. Rasul ni mtume aliyetumilizwa, lakini hawezi kuwa rasul mpaka uwe nabii. Lakini sio kila nabii ni rasul. Kama kwa mfano Sayyidina Musa alayhi salam na Sayyidina Harun. Unajua Sayyidina Musa amemfanyia favor kubwa sana ndugu yake Sayyidina Harun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia haya Musa nakutuma, akasema ya Rabbi, naomba mpe utume Nabii Allah Harun, my brother, atanipa nguvu. Sanashuddu adudaka bi akhik, we will support your da'wa, na ndugu yako tamtia pia katika group ya manabii. Kwa hivyo Sayyidina Musa ni rasul, Sayyidina Harun ni nabii. Kwa hivyo daraja, ingawa Sayyidina Harun ni mkubwa wa nani? Wa Sayyidina Musa katika umri, lakini tukizungumza rutba na daraja za Mola Subhanahu wa Ta'ala, amri zinatoka kwa Sayyidina Musa alayhi salam. Ni maneno muhimu. Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni nabii wa huwa rasul. Kwa hivyo kuna manabii wengine ni manabii wala sio mitume, na yeye ni katika ulul azmi mina rusul. Lakini nini maana ya nabii? Sisi huwa tunatafsiri Kiswahili, lakini neno lenyewe ni neno la Kiarabu. Kwa hivyo tulifahamu hili neno kwa maana ya Kiarabu, alafu utaweza kuelewa tunaposema nabii maana yake ni kitu gani. Maana yake tumepata fake prophet siku hizi, kila mmoja akiinuka the almighty prophet. Wengi sana wanatatiza. Mmoja namsikia Tanzania anasema, wajua hatujapata sisi katika mashehe waliodai utume, tunataka sasa pia katika mashehe wa Kiislamu na wao waanze kujiita prophet. Na yeye akaingia katika tatizo lilasaf, akasema mimi roho ya Nabii Allah Ilyas imeniingia mimi, kwa hivyo na yeye sasa ni nabii. Okay, mmeniona ninazaliwa, lakini when I speak sio mimi naizungumza, ni roho ya Sayyidina Ilyas imenijia mimi. Maanake Sayyidina Ilyas katika baadhi za riwaya zaonyesha yuko hai katika baadhi za riwaya, na katika baadhi za riwaya zaonyesha Sayyidina Ilyas ndio Sayyidina Idris. Ukisoma vizuri, na tutafika katika mlango wa manabii tutakuja kusherehesha kwa mapana. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wanahisi kuwa Sayyidina Ilyas yupo. Kwa hivyo yeye anasema reflection, kwa mimi nikizungumza msione ile ni roho ya Sayyidina Ilyas imekuja. Sasa una roho ngapi wewe? Mara wazungumza wewe, mara wazungumza roho ya Sayyidina Ilyas. Lakini ni masala tutakuja kuyafafanua katika ilmu ili tusibabaishwe, kwa sababu ni mbabaisho hivi sasa unaenda kwa kasi kikubwa sana na yaathiri pia katika ulimwengu wetu sisi wa Kiislamu. Katika maana ya Kiarabu annabii yaweza kuwa imechukuliwa katika maana ya annabwa, na annabwa maana yake ni almakan almurtafi, sehemu ambayo kwamba ni juu zaidi. Kwa hivyo utakuja kuona wale Waswahili wa zamani walipoelewa hili jambo, wanaposema annabii wanasema mtukufu wa daraja. Kwa hivyo tafsiri yake ni nabii, lakini maana yake ni mtu ambaye ametukuzwa katika daraja, daraja zake ni za juu zaidi. Hii ni moja katika maana. Maana nyingine, nabii inaweza kuja kwa maana ya annaba, limetokamana na maana ya habari, kwa sababu nabii analetewa wahi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na anapoletewa wahi anafanya kitu kinachoitwa al-ikhbar anillah, anaeleza habari alizozipokea kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni moja katika maana ya nabii, na zote mbili zatumika. Kwa hivyo nabii ni murtafi daraja, daraja yake iko juu, na annabii fi nafsi alwaqti, katika wakati ule ule shughuli yake ni ikhbar anillah au mukhbirun anillah, yule ambaye anayetoa habari inahusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu naye alokusudiwa hapa ni Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Tumetaja Sayyidina Ilyas, na hili neno la nabii tukitafsiri katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa ni al-insan. Kwa hivyo nabii inapokuja katika Qur'ani na katika misamiati ya lugha ya Kiarabu ya Kiislamu inamaanisha mwanadamu.
Aliyeteuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ana masharti kadhaa tutakuja kueleza tukifika kwa manabii, lakini tunataja hili ili tujue Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, yeye risala yake imekalifishwa wanadamu. Tulizungumza taklifa hapa, tukasema ni mtu amebalighi, ana akili timamu, kisha balaghatu dawa, dawa ya Uislamu umemfikia, huu ndio mukallaf. Tofauti na majini, ni mukallafuna majini, yani wale waliopata habari za Bwana Muhammad ni habari ya mukallaf, yani mukallaf bisharia, lakini hakuna masharti yaliyowekwa kwa mwanadamu. Mwanadamu mpaka awe baligh, aqil, balaghatuhu da'wa. Lakini kwa majini la, kwa sababu majini wamepewa power ambao wanadamu hawajapewa power hiyo. Wakhtalafa alulama fi almalaika, malaika wanazuoni wakakhtalifiana, je, na malaika pia wao ni mukallafuna bi shari'ati nabii alayhi salatu wassalam? Je, wamekalifishwa katika sheria ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam? Ni amrun mukhtalaf. Kwa hivyo hakuna nabii isipokuwa nabii ni mwanadamu. Manabii kuanzia Sayyidina Adam alayhi salam wanaweza kuwa katika manabii masahaba, tutakuja kueleza hapa. Wanaweza kuwa katika manabii wasomi, wanaweza kuwa yani katika majini kukapatikana wasomi, masahaba pia, lakini hakuna jini anaitwa annabii au rasul. Anaweza kuwa rasulu rasuli, anaweza kuwa ni moja katika wale walotumwa na Mtume Muhammad, lakini sio rasul alopokea wahi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii pia ni ibara muhimu sana tunafaa kuishika na kuielewa katika namna inayofaa kuelezwa. Tukiona katika majini hakuna manabii na tumemwona Mtume Muhammad ameletewa amri, na amri yenyewe ikawa tumekalifishwa sisi kama wanadamu. Je, ni wanadamu gani waliokalifishwa na sheria ya nani? Ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Tumesema ikhtilaf iko kwa malaika. Kuna baadhi hata ya wanazuoni wakubwa wa Ahlus Sunnati wal Jamaa wanahisi kuwa malaika pia wameshartishwa wao kufuata maamrisho anayoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika pia ni kana kwamba wanaingia katika tahta ummati Muhammad, lakini hawa ambao ni muttafaqun alayhi ni wanadamu gani? Kwanza, manabii wanaingia katika ummatu Muhammad, manabii wote wao ni mukallafuna birisalati sayyidina nabii alayhi salatu wasalam. Hakuna nabii yoyote aliopewa unabii isipokuwa alikula shahada na kiapo kuwa mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Aya hizi ziko wazi, nitasoma hizi aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, Suratu Al Imran, wa idha akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, kumbusha ewe Bwana Muhammad wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipochukua ahadi ya manabii akawaambia hii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, sitowapa unabii kwa ufupi, sitowatumiliza utume wala kadha. Thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kisha akaja rasul bimaana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, latu'minunna bihi, mtamwamini bimaana mtapiga shahada, wala tansurunna, na mtakuwa katika frontline kumsupport na pia kumtetea. Yani maneno Mwenyezi Mungu anazungumza na malaika. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, je, mmekubali sharti hii nilowapa na mtaifanyia kazi? Wakasema aqrarna, tumekubali ya Allah. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Kwa hivyo ina maana mitume wote, yani maneno muhimu sana, kuanzia Sayyidina Adam ni introduction kwa risala ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Utakuja kuona mitume wote walipokuwa wakija walikuwa wanapewa certain community, watu fulani, hawa ni wako, hawa ni wakwako, hawa ni wakwako. Lakini Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, entire Sijui kizungu pia tutakosea kuitafsiri hii. Sisi Kiswahili tukisema ulimwengu mzima, lakini tukizungumza ulimwengu tukaitafsiri kwa mankind, pia tumeifinya maana ya tafsiri ya Qur'an. Alalam katika lugha ya Kiarabu, kullun ma siwa Allah, chochote ambacho sio Allah ndio chaitwa alalam. Kwa hivyo ina maana ndio hapa baadhi ya wanazuoni wakaona pia na malaika wameingia, kwa wao wako chini katika hukumu na sheria na risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini ni niqash na mazungumzo wanayozungumza wanawazuoni. Kwa hivyo Sayyidina Adam alayhi salam introduction, Sayyidina Idris introduction, Sayyidina Nuh mpaka kwa Sayyidina Isa alayhi assalatu wassalam. Na ndio hapa akazungumza thumma salatu wassalamu sarmadan ala nabiyyi khairi man qad wahada, kwa yeye ndio mbora katika wale ambao ni Waislamu. Sisi hatuna uwezo wa kufadhilisha baina ya manabii kwa sababu ya ilmu hiyo hatuna, wala haifai kamwe. Sisi la nufariqu baina ahadin min rusuli, na hii tafriq ni kubagua, kusema huyu ni nabii tamfuata, kama Mayahudi walipokuwa wakichagua, akisema nabii huyu tamfuata, nabii huyu hatumfuati. La nufariqu baina ahadi minhum. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utendakazi wake yakhluq wa yufaddil. Alipozungumza mitume, tilka rusulu, hao ndio mitume, faddalna ba'dahum ala ba'd, hawako katika daraja moja. Kuna wale daraja zao ziko za juu na wamefatana, na utakuja kuona kuna ulul azmi min ar-rusul ni watano: Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Musa, Sayyidina Isa, Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam. Watano ni nani? Nimemsahau. Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Musa, Sayyidina Isa, nafikiri ni wanne ama ni watano? Ni watano. Haya, tuchangamshe bongo. Nuh alayhi salam. Sayyidina Nuh, tuanze na Nuh maanake ndio wa mwanzo kabla Sayyidina Nuh, kisha Ibrahim, kisha Sayyidina Musa, kisha Sayyidina Isa, kisha Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam. Hawa wanajulikana kama ulul azmi min ar-rusul. Lakini katika hawa watano mbora wao ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hawa ndio wenyewe wanasema zubda, mitume wote chini ya hawa watano hawasemi kitu, na katika hawa watano chini ya Mtume Muhammad hawasemi kitu, sababu ni tafdhil. Mwenyezi Mungu ameboresha baadhi yao juu ya baadhi. Na ukitaka kufahamu vizuri isome hadithu ash-shafaa, hadithi ya shafaa kesho siku ya Kiyama. Watu watakuwa katika hali tatanishi sana, wema na waovu. Kwa hivyo kabla kuja tangazwa watu wa peponi na watu wa motoni, hali itakuwa tatanishi sana. Siku ambapo hakuna mavuli, yani ardhi haina hata jengo, hakuna AC, watu wamefufuliwa, hawana nguo, jua ni kali. Mwenyezi Mungu anasema watarahum sukara wama hum bisukara, utawaona watu ni walevi lakini si walevi, lakini lile jua linapowachoma utawaona wanatembea kama walevi. Watu watakuwa sasa wanatafuta, leo hali sikutangazwe tu mara moja tujue watu wa motoni na watu wa peponi. Tumtafuteni Abul Bashar al-Awwal, baba wa kwanza wanadamu, waende kwa Sayyidina Adam. Adam zungumza na Mola, piga simu yako. Anasema ya akhi, ndio mimi ni babaye, lakini leo situation hainiruhusu, haya maqam sio yangu, idhhabu ila ghairi, mimi mwenyewe pia niko katika hali nyingine, mwenyewe natafuta mtu wa kunitetea, nafsi nafsi, kila mmoja atakuwa anasema nafsi yangu nafsi yangu. Watoke waende kwa Sayyidina Nuh katika ulul azmi min ar-rusul, watoke waende kwa Sayyidina Musa, watoke waende kwa Sayyidina Isa alayhi salam. Sayyidina Isa akasema, wallahi mimi watu wangu wamenitia katika, wamenishikisha handball, lazima kwanza nijitetee, watu wangu wamenifanya mimi ni mtoto wa Mungu, wengine wakasema mimi ni Mungu, wakamtia na mamangu pia katika umungu. Mwenyewe pia natafuta justification, lakini nitawapa leakage. Akasema nitawapa leakage. Leo mtu wa pekee anayeweza kuzungumza, na hili limetajwa katika Suratul Naba, kwa illa man adhina lahu rahman, kuna wale ambao wataruhusiwa na ni Mtume Muhammad peke yake. Jamaa wakusanyike kwa Bwana Muhammad.
Alayhi salatu wasalam, sallallahu alayhi wasallam, wamwambia ya Muhammad, ainuke Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waiona hali yetu, nenda kamwambie Mola subhanahu wa ta'ala tukhafifishie, hali si nzuri. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam apande mahali atakapopanda, fayakhiru sajida, apomoke chini ya sujudu, asikie sauti namwambia ya Muhammad, ewe bwana Muhammad, irfa ra'sak, nyanyua kichwa chako, wasal tu'ta, omba unachokitaka utapewa, washfa tushaffa, mtetee yule unayetaka kumtetea. Hili pia ni suala tutakuja kulieleza, yani katika mukaddimat, introduction. Kwa hivyo kukiwa ni uzito kiasi fulani, darasa linaendelea, tutakuja kueleza baadaye. Tetea unayetaka kumtetea. Mtume Muhammad ainuke, ana binti yake Fatima, ana familia yake, ana masahaba wake, hatawataja wote. Sema Allah, ummati ummati, umma wangu umma wangu. Sasa ikiwa na manabii, haya masala kidogo mazito ikhwani, manabii na kaumu wao wote wanaingia chini. Maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'ani akisema, na hii ni suratu Nisa, alikuwa akisoma Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Mtume Muhammad amwambia ikra alayya, isome Qur'an. Sayyidina Abbas akamwambia nikusomee wewe, wa alika unzila, wewe ndio umeteremshiwa Qur'an. Kana soma nata inni uhibbu an asma'aha la ghairi, mimi napenda inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, yani au an ghairi, takumsikiliza mwingine, au kama qal alayhi salatu wassalam. Na hii ni moja katika kuonyesha skills za mentor leadership. Mtume akiwapa nafasi masahaba wakifanya kama ni kuwarekebisha, akiwarekebisha. Sayyidina Abdullah ibn Abbas akasoma, akafika katika aya fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi wa ji'na bika ala haula'i shahida, maneno mazito. Mtume akamwambia hasbuk, tosha. Akiinua kichwa hivyo amwona Mtume Muhammad anabubujika na machozi, yualia kwa uzito wa ile aya. Mwenyezi Mungu asema fa kaifa idha ji'na bika min kulli ummatin bishahidi wa ji'na bika ala haula'i shahida. Waonaje Bwana Muhammad, kesho siku ya Kiyama kila community itakuwa na shahidi wake, wakieleza wewe ulifanya kadha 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 kadha. Wajina bika ala haulai shahida, kisha wewe utakuwa ni shahidi wa hawa wote. Tunaelewa shahidi, tulizungumza hapa masala we bear witness, bearing witness, to be a witness lazima uwe katika tukio ndio wewe ndio utoe ushahidi. Mtume Muhammad anatoa ushahidi wa ummatu Muhammad katika tafsiri iliyokuwa karibu. Tuko naye leo sisi? Hatuko naye. Lakini atatoa vipi ushahidi wetu sisi? Hii tafsiri nataka muangalie kidogo, mfikirie, mfikirie vizuri. Na katika maana makubwa kuwa mitume wote pia atakayewatolea ushahidi ni Mtume Muhammad. Sayyidina Musa, tupe takriri yako, ripoti yako kwa vipi? Ya Allah, mimi nilifikisha ujumbe. Una hakika ya Rabbi nimefikisha? Ah, shahidi yako Bwana Muhammad. Haya, Muhammad leo ulikuwa katika zama za Sayyidina Musa, unakuwaje leo unakuwa ni shahidi katika kaumu ya Sayyidina Musa? Ni kwa sababu katika maana mengine wanaingia tahta ummati Muhammad, kwa sababu it was an introduction, ni ufunguzi katika risala kubwa inayokuja ya nani? Ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hapo ndo Mtume Muhammad akawa anasema ana laha, katika hadithi ana laha, mimi ndio mwenyewe. Anasema ana sayyidu waladi adama wala fakhr, hadithi sahihi. Mimi ndio bwana wa watoto wa Sayyidina Adam, ndio ni babangu Adam, lakini Adam yeye Adam, faman dunahu, na watoto wake wote, tahta liwai yaum alqiyama wala fakhr, watakuwa chini ya bendera yangu. Mimi ndio nitakuwa ninashika bendera, naweza kusema chochote wakati huo. Inshallah Mwenyezi Mungu atutie katika grupu ya hao. Kwa hivyo Mtume Muhammad katika aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ndio afdalul khalqi, ndio kiumbe bora, na hii ndio aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Wanazuoni wamekwenda extend wakasema ni bora hata kushinda janna, kwa sababu janna pia ni khalq, ni makhluq. Moja katika maneno yake mazuri alikuwa akisema, sasa ikiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni bora kuliko janna, Kwa maana yeye akiingia janna yenyewe ndio itafurahika. Yani kwa mfano mimi naweza kuketi mahali nasema hii nyumba leo sitoiuza. Kwa nini? Ameingia president kwangu, value ya nyumba imekuwa juu kwa sababu president ameingia. Sasa kaif ikiwa waloingia wote kisha ameingia sayyidul khalq, bana wa viumbe katika ile pepo, ile pepo ina maana pia itafurahika. Na ndio baadhi ya wanazuoni nasema Bwana Muhammad ndio jannatul janna. Yani masala ya wanazuoni taban, hatuwezi kwenda deep tukatafuta dalili na nini. Baadhi ya wanazuoni nasema Mtume Muhammad ndio furaha ya pepo yenyewe, ni ile pepo itakapoona Bwana Muhammad ameingia itafurahika, sababu yeye ndio jannatul janna. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia katika mazuri na mema yanayokuja katika sura za mustakbal. Mimi nafikiri mpaka hapa nitatosheka na ubeiti mmoja huyu, thumma salatu wassalamu sarmadan ala nabii khairi man qad wahada. Katika wiki inayofuatia tutashika wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dini alhaqi ghaira mubtadi'. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuomba an taj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi وفقنا لما تحبه وترضى عنا عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.